Nilikuwa nawakaribisha kwanza Luanda na vile vile kuwapa hongera kwa kazi nzuri iliyofanyika juzi. Tuliangalia mchezo hapo, ulikuwa mzuri. Timu zote mbili zimecheza vizuri. Mchezo ulikuwa almost the same. Na tukikazana tukifanya hivyo hapa Luanda kesho mambo yatakuwa mazuri. Otherwise Watanzania tupo, kuna madaktari hapa, kuna walimu, kuna mainjinia, kuna wafanyabiashara na tuna grupu letu la Watanzania na wote tumewakaribisha kwenda kuangalia mchezo kesho. Otherwise, asanteni.
Tunapokuwa tumesafiri tunakuwa na kiongozi anayewakilisha chama cha mpira kwa maana ya TFF. Yes, yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa TFF na ameambatana na sisi kwenye safari hii. Kushoto kwako zaidi ni kiongozi wa msafara kutoka Yanga, anaitwa Gerard Kihinga. Yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, lakini pia ni mwanachama na kiongozi wa Yanga ambaye yeye ndio head of delegation wa klabu yetu, Bwana Gerard Kihinga. Mimi nimejitambulisha ni rais wa klabu ya Yanga. Kushoto kwangu hapa Bwana Andre Mtine, yeye ni CEO wa klabu ya Yanga. Nafikiri amekuwa akiwasiliana nawe muda mrefu katika kupanga safari ya kuja hapa, na tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata. Kushoto zaidi anaitwa ALLY Kamwe, ni afisa habari wa klabu ya Yanga, na yeye pia ni sehemu ya delegation ya klabu yetu. Mbele zaidi anaitwa Ibrahim Mohamed, ni mkurugenzi wa mashindano wa klabu ya Yanga. Yeye ndo anayetusaidia kwenye kupanga haya mashindano ambayo tunayakabili, kuandaa utaratibu mzima wa kimashindano. Mbele yako pale mheshimiwa ni Zayan Abdul, yeye ni COO wa klabu ya Yanga, ni sehemu ya operations. Na kushoto kwake anaitwa Bwana Kambili, yeye ni afisa kutoka Azam TV. Kumbuka Young Africans ina mahusiano na Azam TV ya kimkataba ya kurusha maudhui. Kwa hiyo tunaposafiri tunakuwa nao kwa ajili ya kukava maudhui yetu, lakini pia wao ndo watakaonyesha mchezo wetu mubashara kutokea hapa Angola. Kwa hiyo tumeambatana nao pamoja na cameraman, kwa hiyo wako wawili hapa kutoka Azam TV. Na kushoto kwake pale anaitwa Amani Kimweri. Huyu ni afisa wa maudhui ya klabu ya Yanga, yuko na timu yake ya media.
Msaidizi wetu anayefuatia yuko ndugu Cuthbert Mlokozi, wote ni Watanzania. Tunasaidiana kwenye kuendesha shughuli za serikali na za binafsi, sisi ni wafanyabiashara. Otherwise, Angola kama ulivyoiona, hali ya kesho nadhani itakuwa ya manyunyu manyunyu, sio joto sana, na uwanja kutoka hapa tulipo ni kilomita kama 30, sio mbali sana. Nadhani kuna wengine Yanga wameshacheza kule siku moja miaka ya nyuma. Na klabu tutakayocheza nayo kama mmeangalia kwenye mtandao ni klabu inayotoka mkoa wa Benguela. Klabu ni nzuri vile vile kwa sababu imefikia level hiyo ya serikali ya hapa kuipa nafasi hiyo kuiwakilisha nchi. Mchezo tunategemea ni mchezo wa urafiki, mchezo wa kindugu ili kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili.
Tunashukuru sana kwa mapokezi yako. Pili, hatukupata shida kwenye maandalizi kama ambavyo ulisema. CEO alikuwa akiwasiliana nawe kwa lojistiki zote. Kwa kweli tunashukuru hatujapata tatizo lolote. Tunakushukuru sana kwa hilo. Sisi kifupi tukuhakikishie tu kwamba sisi tumejipanga vizuri.
Na kama ulivyosema, mchezo utakuwa mzuri, mchezo wa kindugu kama ulivyosema, lakini sisi tumejipanga kupata matokeo, japo utakuwa ni mchezo wa kindugu, lakini sisi mipango yetu ni kupata ushindi, na tulivyojipanga ni kwamba tupate ushindi hapa mjini Rwanda na Dar es Salaam ili tuweze kusonga mbele kwenye hii safari. Tunajua tumeifuatilia timu, ni timu nzuri wanasema, lakini tunaamini kikosi chetu ni bora zaidi, tutapata ushindi. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na tunaomba ushirikiano huu uendelee kwa hizi siku ambazo tutakuwepo mpaka siku tunaondoka. Tunaomba usituchoke kwa chochote, tukapata shida yoyote basi tuko mikononi mwako. Sisi hapa ni wageni, mwenyeji wetu ni wewe. Tunaomba utupokee. Tunashukuru sana.